ABIKUBANGA ameelezea sababu ya drama hizi za Mbosso pamoja na Diamond zinavyoathiri mziki wa Harmonize. Kumbuka sasa hivi stori kubwa ya mtandaoni inamuhusu huyu kijana anaye kwa jina la Mbosso, lakini pia na Diamond Platnumz wamekuwa wakirushiana maneno. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona ABIKUBANGA amekuja na story na kutuambia kwamba kinachoendelea sasa hivi inaonekana ni kwamba huyu Mbosso anatumika katika ishu nzima ya kuweza kumshusha Harmonize. Yaani unajua kilichotokea ni kwamba huyu Mbosso inasemekana kwamba anatumika kwa ajili ya kumshusha Harmonize. Story yenyewe kwenye mtandao wa Instagram ya ABIKUBANGA aliandika, mzee wa Viola, kumbe na wewe unatumika. Maanake mzee wa Viola, kumbuka Viola ni ngoma inapatikana katika EP ya Mbosso, ambapo Mbosso tunaona sasa hivi ndio talk of the town. Unaona ngoma ya Power imefanya vizuri, na baada ya kutoka katika lebo ya Wasafi tunakatoa hit song ya Power. Sasa hapa anashutumiwa na ABIKUBANGA kwamba anatumika katika kuendeleza drama ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku ikisadikika kwamba hizi drama zinaendelea kwa ajili ya kuweza kuficha ngoma mpya ya Harmonize. ABIKUBANGA kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kumbe watu wanamtetea dogo alafu na yeye anatengeneza drama na Sadala pamoja na Mapua tumewastukia. Dogo, kumbe na wewe huwezi kusimama mwenyewe. Jeshi ni mmoja tu Tanzania, Konde Boy peke yake, wengine wote hamuwezi kubishana na Sadala. Wamekutia kwenye mtego na umeingia, wanachotaka kukuharibia kwa mashabiki zako. Wewe unaingia kwenye mfumo. Kama hamuko pamoja, kwa nini jambo limekuwa na muendelezo? Unatumika mzee wa Viola, kumbe na wewe hujiwezi. Jeshi ni mmoja tu, Konde Boy. Kwa maana ya kwamba hizi drama ambazo tunaziona, ambapo tunaona Baba Levo anasema kwamba huyu Mbosso ameandikiwa Power na Diamond Platnumz. Halafu Mbosso anajibu hiki, kinajibiwa kile, kinajibiwa kile. Hapa ABIKUBANGA anawasanua mashabiki kwamba kitendo cha maneno haya kuwa na muendelezo inaonekana ni kiki zinazoendelea kwa ajili ya kushindana na jeshi, yani Harmonize. Kumbuka sasa hivi Harmonize kuna ngoma yake iko pale hewani. Hapa nazungumzia Lala. Lala ni bonge moja la ngoma limetoka sasa hivi, lakini huyu anasema kwamba kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwa ajili ya kuweza kumshusha chini jeshi, yani Harmonize. Sasa mmoja akasema sasa watu wakaja hapa kwenye kutoa maoni yao, na kwa maana hiyo inaonekana kabisa kwamba labda wapo katika jambo moja. Maoni ya mashabiki, mmoja kaandika, shida nataka kila mtu amchukie Mondi atoke na ugomvi. Huyo Konde wako alikuwa pale WCB asaidie, akawa anambania. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba haya bwana. Mwingine akasema kwamba we naye utakuja. Haya, mwingine akasema kwamba kabisa sisi wana Konde Gang haitushtui hata kidogo. Mwingine akasema kwamba sasa kama moja ndio mtulie wewe, shobo za nini wakati mwenyewe anajiweza. Mwingine akasema akili za dada yako. Mwingine akasema huyo mjomba mchumari kwani bado yupo na kashapotea kwenye game na hela kaishiwa. Huyo Konde kwa jeshi gani moja, mbona alivyotoka alikuwa anajilizaliza, oh mimi mtoto wa kimaskini nalipishwa hela nyingi, hakuna hata aliyeweza mikiki ya Mondi. Kinyago akichonge yeye na kimtishe hapa dai hakuna kusaidia tena binadamu. Kwa maana ya kwamba pengine unaweza kusaidia watu afu malipo yake yakawa ndo kama hivyo. We naye unayemwona wivu Kajala, hebu haya. Mwingine anasema kwamba wewe una jipya Marioo na Rayvanny wamempita huyo kifutu wako. Mwingine anasema kwamba Konde jeshi sipingi, jeshi ni mtu mmoja. Mwingine anasema kwamba una force hakuna anayekusikiliza, unaita media unalipa interview bado. Mwingine akasema huyo Konde si ndo maana. Haya, mimi siwezi kuongea alichokiandika huyu shabiki. Haya, wanaume wazidi kupungua muda unapoendelea. Mwingine akasema kwamba Umeongea pointi, nilikuwa shabiki wa Mbosso. Kwa hizi drama zao za kutaka kupotezea nao form zitakuwa tena shabiki, sitakuwa tena shabiki wa Mbosso. Sasa hapa inaonyesha kabisa wazi wazi kabisa kwamba kinachoendelea kwamba mashabiki nao pia wametoa maoni yao. Wengine wameonekana kumponda ABIKUBANGA wakisema kwamba sasa hivi tunaona game ni ya Rayvanny na Marioo, tayari washampita kifutu. Mwingine akasema kwamba kinyago alichochonga Diamond haiwezi kikamtisha hata siku moja, kwa sababu yeye ndiye amekichonga, kwa hiyo hakiwezi kumsumbua kwa namna yoyote. Lakini ukija kwenye issue kubwa hapa ambapo tunaona maneno yakiendelea kwamba Mbosso na Diamond, tunaona Diamond anasema kwamba ana maiti kibao, kwa hiyo hawezi kumwonea wivu Mbosso kwa sababu yeye anapambana duniani kwa ajili ya kutengeneza connection. Sasa tunaona chanzo ilikuwa ni Baba Levo kusema kwamba ngoma ya Power bila Diamond ngoma ile isingekuwa hit, kwa maana ya kwamba akaposti video clip ikimuonyesha Diamond akiwa na Mbosso studio wakiwa wanafanya kazi pamoja, na hii ikaibua hisia za wengi kwamba Power bwana Diamond ameiandika. Na Baba Levo hakuishia pale, akasema kwamba 50% ya ngoma ya Power ameandika Diamond. Kwa hiyo 50% ya ngoma ya Power ameandika Diamond. Kwa hiyo Mbosso alivyoulizwa kwenye interview akakataa na kusema kwamba hakuwahi hata siku moja kufikiria kwamba hicho kitu Baba Levo anaweza kukiandika, inawezekana anatumwa na Diamond. Kwa hiyo Mbosso naye akawa anakataa na anamkataa Baba Levo kwamba haiwezekani kwa sababu huyu Baba Levo hafahamiani naye sana katika swala za muziki, lakini pia hawasafiri pamoja, hawafanyi kazi pamoja kwenye studio, hawaendi pamoja. Kwa hiyo kwa nini Diamond kwa nini Baba Levo anakuwa kama anakazia jambo? Lakini pia akamwambia Diamond amkanye Baba Levo serious, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Baba Levo kwa moja ama nyingine ni kama anatumika hivi katika swala zima la kuendeleza huu ugomvi. Lakini kwa mashabiki wa Harmonize wanasema kwamba inawezekana hili jambo lipo kimkakati kwa ajili ya kuweza kumpoteza kabisa. Unajua maisha ya bongo yako hivi, ni kama hawa wawili wakigombana wanasema fahali wawili hawaishi zizi moja. Kwa inabidi mmoja atoke ili mwingine aweze kutawala. Sasa inaonekana Diamond ni kama hivi, ni kama amemtafuta Mbosso watengeneze story ili kuweza kupotezea hii ngoma mpya aliyotoa Harmonize. Kwa sababu watu wataamini kabisa kutokana na Mbosso ametoka kule Wasafi, manake wataamini kabisa kwamba hawa wawili wanagombana. Lakini kwa project mpya inavyotangazwa huku tunaona wengine wanakazia mambo mengine. Kwa hiyo attention ya mashabiki inaonekana kutokuwa kubwa, kwa sababu tunaona sasa hivi viewers ni 300,000. Una maoni gani kuhusiana na haya yote? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.